Watumiaji wengi wa YouTube hasa nchini Tanzania wamekuwa wakipata tatizo la kuverify namba zao za simu kwenye YouTube ili waweze kuweka kitu kinachoitwa thumbnail picha. Sasa kwa wale ambao hawajui ni maana ya thumbnail picha au hii verification ikoje, verification iko za aina tatu kama unavyoona hapo. Hiyo ya kwanza unakuta imeshafanywa na YouTube tayari, ila hiyo ya pili hapo ndo kwenye kuverify kwa ajili ya thumbnail picha. Sasa wasiojua nini maana ya thumbnail picha, thumbnail picha ni ile picha ambayo unaiweka juu kabisa kwenye video kama unavyoona hapo kwenye video zangu, baadhi ya video zangu, hiyo ya juu ndo inaitwa thumbnail picha. Sasa leo tutaangalia njia ambazo ziko tatu ambazo unaweza ukatumia. Tuangalie njia ya kwanza. Hakikisha umeweka tu salio la kawaida, lakini wewe hujajiunga kwenye namba yako ya simu, ila kumbuka hiyo namba yako ya simu iwe haijawahi kutumika kwenye masuala ya verification yoyote yale, hasa YouTube. Uta request code baada ya hapo, kama watakutumia basi, ila kama watu kutumia, njia ya kwanza nimekwambia unaweka tu vocha, lakini hautajiunga. Lakini hii njia ya pili, jiunge muda wa maongezi kama kawaida, afu jaribu ku request. Baada ya hapo nadhani lazima watakutumia kodi, ila wasipokutumia, ukiona imekuandikia maandishi mekundu kama hivyo, there was a problem sending verification code to namba hiyo, ujue hapo bado imekataa. Lakini kama ikienda hatua ya pili ambayo ni next, basi ujue imekubali, na ukishatumiwa zile verification code kwenye simu yako itaonekana kama hivi unavyoona hapo. Ina maana ukishafika hatua kama hii, basi tayari YouTube yako inakuwa imesha be verified na unaweza ukaweka thumbnail picha. Okay, sasa njia ya tatu kiukweli sitoweza kuiweka hapa, lakini nikwambie tu kuna namba yangu ya simu hapo kwenye description au kwenye profile hapo, unaweza ukakuta linki, utabonyeza direct itakuleta kwenye WhatsApp yangu, na ukija uniulize tu kuhusu hiyo njia ya tatu. Kama hizo zingine zimefeli, basi njoo uniulize hiyo njia ya tatu ambayo nitakuelekeza, maana vitu vingine huwezi kuviweka hapa YouTube, unaweza ukavunja sheria za YouTube. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kufika sehemu ya verification. Njoo kwenye YouTube Studio, baada ya hapo njoo sehemu imeandikwa setting hapa juu, kuna ka mchoro ka setting, uingie hiyo sehemu. Ukishafika hiyo sehemu, basi itakuleta kama hivi. After hapo, shuka sehemu ya pili ambayo imeandikwa channel. Hii sehemu ya pili utaklik hiyo sehemu ya channel. Baada ya hapo kuna basic info, kuna advanced settings, alafu kuna feature eligibility. Kwa kitu unachotakiwa ukifanya wewe, njoo sehemu imeandikwa feature eligibility. So inabidi ionekane kama hivi ukisha maliza hizo verification. Maana hiyo nimekwambia hiyo verification ya kwanza inafanywa na YouTube wenyewe, lakini hii ya pili hii inabidi ndo hapo kwenye namba ya simu, na ili uweze kuweka custom thumbnail na pia ili uweze kuingia live inabidi uwe umethibitisha hapo kwa namba yako ya simu. Sasa ukiwa kama mdau wa IT Swahili na umeweza kufika mpaka hapa, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii. Pia usisahau hiyo njia ya tatu ambayo nimekuambia, na yenyewe pia ni muhimu na ndo easy kabisa kuliko njia zote. So hakikisha umekuja kwenye WhatsApp yangu ni cheki, uniambie, mimi nitakuelekeza. Bye bye, tukutane katika video nyingine.